Tumechanga hela, wameanza kutengeneza daraja wakati mvua imeanza.
Ndio.
Unaona, daraja likaondoka. Haya, tukiwaambia tusomeeni mapato wanakataa.
Ndio.
Unaona? Haya, daraja limeondoka, kina mama akiwa wajawazito wanapita Kisalala kule, mzee kule Kisalala. Ndio wanakuja na hela hapo. Hivi ni kweli hiyo?
Daraja la wapi?
Kutoka leo tu hapo kuna daraja hapo, kuna mto mkubwa anasema Nyinaruzi hapo.
Mheshimiwa
Unajua kituo cha afya kilichopo hapa ni kwamba watu wengi wanakufa sana sana wajawazito. Mimi rafiki yangu amempoteza mke wake na mtoto, amempata mtoto, mke wake amekufa hapa hii hospitali. Pale hospitalini unakutana unakuta dokta ni mlevi, amekunywa pombe. Kuna dokta fulani yuko pale mlevi kabisa. Huduma za afya wanakujibu vibaya pale. Huduma za hakuna madawa, hakuna vipimo vizuri.
Mheshimiwa diwani, sogea hapa.
Hakuna madawa, hakuna vipimo vizuri, hakuna yani huduma za afya kifupi hakuna.
Sogea hapa.
Yani mimi nikiumwa sasa siwezi kwenda pale. Najua naweza nikapoteza maisha yangu. Yaani pale hamna huduma ya afya nzuri.
Ziko changamoto, viko vifo vinatokea vya mama na mjamzito, vya kina mama wajawazito, aidha mama au mtoto au wote kwa wakati mmoja. Lakini mimi niwashukuru viongozi wangu wa halmashauri wakiongozwa na viongozi wa chama, hata sisi tunalijua ziko jitihada tumeendelea kufanya kama viongozi, yako mabadiliko yamefanyika. Lakini jambo la pili, amezungumza ishu ya ulevi. Ni kweli wapo wahudumu wetu wanaweza wakawa wanakunywa kupita kiasi. Labda na mimi niseme nalijua hilo, lakini pia nitoe ushauri kwa wahudumu wetu wa afya. Kazi ya kutoa huduma ya afya sio kazi ya mchezo.
Hivi karibuni matangazo ya hizo ajira zitatoka. Kwa hiyo tuwe na subira. Tuwe na subira, wataalamu wataongezeka, lakini hili la hapa ambayo ni changamoto, nafikiri Dasi amesikia masuala yao ya kiutumishi, watajua namna ambavyo watalifanyia kazi, kwa maana ya kwamba watumishi wanaokwenda wameelewa cha afya, lakini kinamilikiwa na kanisa.
Aha.
Sisi tunapeleka wataalamu na mishahara na hizo dawa kituo hicho cha afya.
Kwenye kituo cha afya hicho hicho. Aha.
Sasa tunachofanya kuepukana na hivi vituo vya afya vya taasisi ambavyo wananchi wengi wamekuwa wakilalamika. Ukienda pale Sumbawanga tuna hospitali Isofu, tuna kituo cha afya Mazwi, tuna hospitali ya wilaya ya mkoa. Lakini bado watu wana prefer kwenda Kristo Mfalme ambao ni hospitali ya kanisa. Gharama za Kristo Mfalme na gharama za kwetu sisi za serikali ziko tofauti. Sasa ndio serikali imesema, kwa kuwa wanalalamika huko wanachajiwa bei kubwa, twende tujenge kituo cha afya ambacho sisi tutakisimamia moja kwa moja, lakini tukipe ardhi ya hospitali ya wilaya.
Ambapo mtaona bado huduma za afya haziko vizuri, kamisa wetu yuko hapo, mwambieni, na wakati huo mtupe taarifa na sisi ngazi ya mkoa. Hatutaki kusikia tena changamoto katika kituo cha afya kilichopo hapa na zahanati iliyopo hapa. Hilo hatutaki kulisikia kabisa.